Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kumtakia rehema na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo tutazungumzia aqsamu siyami, mgawanyiko wa saumu, lakini pia kama muda utaturuhusu pia tutazungumzia fadhila za saumu. Anasema asiyamu kismani, saumu imegawanyika katika vigao viwili. Kuna wajibu na tatawwu. Kuna saumu ya lazima, lakini pia kuna saumu ya sunna. Kuna saumu ya lazima, lakini pia kuna saumu ya sunna. Anasema walwajibu yanqasimu ila thalathati aqsami, na funga ya lazima imegawanyika katika sehemu kuu tatu. Kuna saumu Ramadhana, kuna saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pia kuna saumu al-kafarati, kuna saumu ya kafara, lakini kuna saumu nadhri, kuna saumu pia ya nadhiri. Saumu ya Ramadhani ndo kama hii tuliyomo ndani yake, ni saumu ambayo tumelazimishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama tumefaradhishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba mmelazimishwa kufunga enyi ambao mmemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kufunga huku mnafunga ni kama ambavyo pia waliokuwa kabla yenu pia walifunga, lakini Mungu anasema la'allakum tattaqun, lengo na makusudio ya funga hii ni kuwa wacha Mungu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kuna saumu al-kafarati, kuna saumu ya kafara. Na nakumbuka mwanzoni mwa Ramadhani nimepata kusema mambo kama haya kwamba kuna saumu ya kafara, na mfano nikatoa leo Uislamu umekataza na umezuia mwanamke kumwita mumewe baba ama mume kumwita mkewe mama. Kwa hiyo mfano mwanamume akathubutu kumwita mkewe mama, basi huyu anatakiwa afunge saumu ya kafara, na maelezo yake ni mengi inshallah. Nakumbuka nimewahi kuyafafanua mwanzoni kabisa mwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia kuna saumu ya nadhiri. Mtu ana jambo lake lakini kwa muda mrefu hajalipata, mwisho wa siku akaweka nadhiri kwamba yawezekana labda miaka mingi ameoa, Allah Subhanahu wa Ta'ala hajamjalia kupata mtoto, akaweka nadhiri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba mimi siku nikipata mtoto basi nitafunga kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sura hiyo, baada ya kujaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kile ambacho yeye aliweka nadhiri kwacho, basi anatakiwa lazima afunge. Tuangalie fadhila ya kufunga. Fadhila ya kufunga, kwamba mtu anapofunga kama hivi anapata malipo gani au fadhila yake ni nini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu wa ardahu an nabii sallallahu alayhi wasallama, Abu Huraira amepokea hadithi kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, qala, Mtume anasema, Mtume asema, man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaba, mtu yeyote atakayesimama katika usiku wa Lailatul Qadri kwa lengo la kutafuta malipo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akiwa na imani kwamba Mungu atamlipa, asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, basi mtu huyo husamehewa madhambi yake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yale ambayo aliyoyatanguliza. Mtu yeyote ambaye atakayesimama katika usiku wa Lailatul Qadri imanan wa ihtisaba, akiwa naamini kabisa kwamba malipo hatoyapata kwa mtu yeyote yule, bali malipo atayapata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, basi husamehewa mtu huyo ama atasamehewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokamana na madhambi yote ambayo aliyotanguliza. Lakini pia Mtume akasema wa man sama ramadhana imanan wa ihtisaba, na mtu yeyote yule, wa man sama, na mtu yeyote yule, make hii man ni katika sighatul umumi. Mtume asema man sama ramadhanan, mtu yeyote atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani imanan wa ihtisaban, akiwa na imani kabisa kwamba atalipwa na mlipaji si mwingine bali ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume asema sallallahu alayhi wasallama, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, mtu huyu pia atasamehewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokamana na madhambi ambayo alikwisha tanguliza, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe na madhambi yake. Lakini wa anhu, imepokelewa hadithi pia na Abu Huraira radhiallahu anhu, ambaye huyu Abu Huraira tulisema siku moja mwanzoni mwa Ramadhani, jina lake ni Abdurrahman ibn Sakhri, lakini ameitwa Abu Huraira kwa sababu yeye alipenda sana kufuga paka. Alhirratu katika lugha ya Kiarabu ni paka. Kwa hiyo Abu Huraira alipenda sana yeye kufuga paka mpaka kufika mahala kwa kukaa nao kwenye kiti anacheza nao, basi akapewa jina la lakabu kwamba huyu ni Abu Huraira, baba wa paka, lakini jina lake ni Abdurrahman ibn Sakhri. Pia amepokea hadithi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Bwana Mtume Muhammad juu yake rehma na amani asema, as-salatu al-khamsu wal-jum'atu ila al-jum'ati wa ramadhanu ila ramadhana mukaffiratu lima bainahunna idha ijtunibatil kabairu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema As-salawatu al-khamsu, swala tano, waljum'atu ila aljumaati, na Ramadhani moja kwenda Ramadhani nyingine, waljum'atu ila aljumaa, na Ijumaa moja kwenda Ijumaa nyingine, wa Ramadhanu ila Ramadhana, na kutoka Ramadhani moja kwenda Ramadhani nyingine, mukaffiratu lima bainahunna, ni kifutio cha madhambi ambayo yaliyopo kati ya Ijumaa mpaka Ijumaa, Ramadhani mpaka Ramadhani, swala mpaka swala. Idha jtunibatil kabairu, endapo yatakuwa yameepukwa madhambi makubwa. Ile vizuri. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema kwamba tano, waljum'atu ila jum'atu ila aljum'ati, na Ijumaa moja kwenda Ijumaa nyingine, wa Ramadhanu ila Ramadhani, na kutoka Ramadhani moja kwenda Ramadhani nyingine. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mukaffiratu lima bainahunna, ni kifutio ambacho kinaweza kufuta madhambi yaliyokuwepo hapo katikati. Idha jtunibatil kabairu, endapo katika madhambi hayo yameepukwa madhambi makubwa. Madhambi makubwa ni kama shirki, kuua nafsi bila kosa lolote. Endapo madhambi hayo makubwa yatakuwa yameepukwa, yamebaki madhambi ya kawaida, basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema basi swala mpaka swala, Ijumaa mpaka Ijumaa, Ramadhani mpaka Ramadhani nyingine ni kifuto cha madhambi ambayo mwanadamu ameyafanya, amemkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kuwa madhambi makubwa yameepukwa. Lakini pia ndugu zangu, tumalizie kwa kipengele kimoja ama viwili. Cha kwanza ni kwamba faida ya saumu, atazkiyatu nafsi. Faida ya kwanza ya saumu ni kuitakasa nafsi ya mwanadamu. Faida ya kwanza ya saumu, atazkiyatu nafsi, ni kuitakasa nafsi ya mwanadamu. Watatuhiruha, lakini pia kuitoharisha, kuisafisha. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema amepata hasara sana mtu ambaye Ramadhani imeingia, hatimaye Ramadhani imekwisha, lakini akawa hajasamehewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala madhambi yake. Kwa hiyo Ramadhani kazi yake ya kwanza ni kusafisha nafsi za wanadamu, lakini pili kuzitakasa nafsi za wanadamu, kwa sababu ndani ya Ramadhani wanakuwa wamemwelekea zaidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wamemkaribia sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko miezi mingine. Lakini akasema asomu yab'athu ala al-atfi, saumu huwa inapelekea kwa mfungaji kuhisi kwamba anapata kiu kikali sana. Saumu huwa inapelekea kwa mfungaji kuhisi kwamba anapatwa na kiu kikali mno. Lakini sio yeye tu, ala almasakini, pia ni juu ya maskini. Yani mtu mwenye kufunga, hata tajiri atapokuwa amefunga, akili yake itamtuma na itamwambia kabisa kwamba kumbe hata mafakiri wanapokuwa hawana, wanapita wanaomba kwa watu, kumbe huwa wana hali fulani. Ile hali ambayo tajiri na mtu yeyote mwenye uwezo atasikia wakati anafunga, itampelekea kutambua hilo kwamba kumbe hata asiyekuwa na uwezo, miezi ya kula mchana, anapoomba huwa amefikwa na hali kama hii. Washuuri bialamihim, lakini pia Mtu yeyote mwenye uwezo wakati anafunga atapata hisia kwamba kumbe wale maskini wanaomba wale huwa uchungu wanaopata wa njaa huwa ni wa sampuli hii. Lianna saima yadhuku alama aljui wal atshi, kwa sababu mtu yeyote mwenye kufunga huwa naye anaonja, anachokionja ni yale machungu ya njaa, lakini pia anaonja machungu ya kiu. Kwa hiyo haya ndio maelezo ambayo yanapatikana ama faida inapatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, baada ya Muislamu yoyote yule, tajiri na maskini wanapofunga basi wanakuwa na hali moja. Lakini pia kwa mtu mwenye uwezo anakuwa akapata funzo fulani kwamba kumbe wale maskini wanaoomba kwa sababu ya dhiki na njaa huwa wametatizika, na hali ambayo huwa inawakuta ni hali ya namna hii. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuona haki kwamba hii ndio haki tuifuate, lakini pia tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuona batili kwamba hii ndio batili, atujalie kuepukana nayo. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhab ad-dain wa adhab al-qabr wa adhab al-faqr.